Kuna mambo sasa hivi nikiona kwa Rais Ruto siwezi nikashtuka, kwa sababu as much as Tanzania wamejifunza kwetu wa Kenya, na mimi kama Mkenya kuna baadhi ya vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwa Tanzania. Nilikuwa nafuatilia rallies za Mama Samia, asema zilikuwa zinajaa sana. Yaani mimi mwenyewe mpaka nilimpigia simu rafiki yangu ni mtangazaji huko Tanzania anaitwa Chris. So nikaa nampigia Chris namuuliza vipi, maandamano imepangwa siku ya kupiga kura kunaendaje au kutaendaje? Akaniambia hata mimi sidhani kama itafanyika. Kwa nini alikuwa anasema hivyo? The same same way mimi nilikuwa naamini kwamba Tanzania na maandamano jamani, sasa hivi haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu mimi nilikuwa naangalia crowd, yani hizo rallies ambazo alikuwa anafanya Mama Samia alikuwa na watu wengi sana. So sasa hivi nimekuwa nikifuatilia William Samoei Ruto, yuko Busia sasa hivi tunavyozungumza. In fact leo amekuwa Busia and anazungumza hizo projects za housing and stuff, na nyewe wenyewe mnajua vizuri hizi housing bwana. Tumezizungumzia sisi sasa hivi mwaka wa ngapi? Mwaka wa pili ndo tangu zianze, na watu hawajawahi kupata matunda yake. As much as anasemaga kuna namna watu walipata ajira, walipata kazi, lakini sio zile kazi ambazo zina tunaweza tukasema bwana mtu atazifanya miaka miwili mitatu nini nini, zile kazi za ni vibarua tu kama vibarua vingine, kwa sababu unaweza kukuta kuna site fulani sehemu fulani watu wanaenda kufanya kazi, lakini baada ya kama wiki mbili tatu hivi tena utakuwa jobless, inabidi ungojee sio na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haijai kuwa suluhisho ambayo inaweza ikatupeleka muda mrefu. Unajua kuna namna ukitengenezea mtu nafasi, umemtengenezea mtu nafasi, hata wewe mwenyewe ukitoka bado anashukuru, yani ile nafasi bado ipo. Na mimi napendaga kutoa mfano kama wa inaitwaje Kazi Mtaani ambao Uhuru Kenyatta aliletaga but ikatolewa mwisho siku. Kazi Mtaani ni kitu ambacho mtu anapata mshahara na ni kitu ambacho kikiwa well maintained, yani kama ni kitu ambacho yani kinazingatiwa kabisa, ni labda mshahara ipandishwe, watu wanajiorganize vizuri, mtu anafanya kazi mara tatu kwa wiki, vijana wanabadilishana hivyo hivyo. Ni kitu ambacho kinaweza ikaenda hata miaka 30 watu wanaifanya tu, but mjengo ni kitu ambacho kitaisha. Kwa hiyo yani huwezi ukanitajia eti housing kama moja kati ya projects ambazo serikali ilileta na ikasaidia wananchi kwa nafasi kubwa hivyo ambavyo wao wanatakaga sisi tuamini. So kuna vitu alikuwa anazungumza pale and nikaona watu wanashangilia and I was like mimi siwezi nikashtuka tena kwa sababu I know hizo crowds tunajua sehemu ambazo waga wanazitoa. Lakini kabla sijaendelea, kwa sababu nataka nikuwekee hiyo video na kitu ambacho alikuwa anazungumza, nataka nikupe taarifa wewe mwanafamilia wa Double Updates na mtu yeyote ambaye anaweza akatamani kujiunga na sisi kwenye safari hii hapa. Lakini kwanza kabisa chukua dakika zako chache uiangalie video hii hapa, alafu ndio tuendelee.
Naomba usaidizi kutoka kwenu Team Double Updates. Tushirikiane, tushikane mikono ili tuwasaidie pale tutaweza kina mama hawa ambao wamekwama hospitali ya Mama Lucy hapa Nairobi. Na kabla ya usaidizi wako, naomba kwanza usikilize stori yao. Wakati nilitembelea hospitali ya Mama Lucy Jumatatu hii, nilishtuka sana kukutana nao kwenye room moja zaidi ya kina mama 30 au 30 ambao wamekwama na hawajui watafanya nini ama wataenda wapi. Kilichoniumiza zaidi ni kwamba kina mama hawa walijifungua kwa operation ambao wengine huwa wanaita CS, wengine wakajifungua kawaida, na kwa bahati mbaya wote watoto hawakusurvive, walifariki au wakafariki, lakini kwa muda tofauti tofauti. Na cha ajabu ni kwamba kwa sababu ya kukosa uwezo wa kuwazika watoto wao makwao, walikubali wakapewa hospitali ruhusa ya kudispose miili ya watoto hao au watoto wao, ili na wao wapambane kutafuta pesa ya kulipia bills zao watoke, lakini ndio hivyo wakashindwa. Mpaka sasa hivi tunaongea wameshindwa kabisa kulipia bills zao, na wanaomba kama itawezekana sisi hapa Team Double Updates tutoe watakaowezekana, tufanye chochote ambacho tunaweza tukafanya na kulingana na tutakachopata, si ndio? Au kulingana na kitu ambacho tutapata. Sasa naomba hapa watu 5,000 tu, tuko wengi hapa Double Updates, na watu 5,000 kama tutajitolea, kama tutafanikiwa kuchanga 50 50 kila mmoja wetu, tutakuwa na 250,000. And niamini 250,000 itatusaidia kutoa zaidi ya watu 25 au hata wote 30 ambao niliwapata kwenye hiyo room. Na kwa sababu wana bills tofauti tofauti, kuna wale ambao wana 20,000, 15, 10, 30 kuendelea hivyo hivyo, japokuwa mimi mwenyewe niliwaambia kwamba wajaribu na wao pia, mtu akipata 3,000, 2,000, 5,000 hivyo hivyo kidogo kidogo ambao watapata, tutaongezea ya kwetu, then tutawatoa wiki hii hapa. So naomba ikiwezekana tuwatoe wiki hii, waanze mwezi wa 11 nyumbani, wakiendelea kuomboleza watoto wao, kwa sababu sio rahisi and sio kitu kidogo kupoteza mtoto. And wengine hapa hata ni kama hawakuona watoto wao, kwa sababu wakati umefanyiwa operation kuna muda hata haujisikii vizuri, sasa umejifungua mtoto amepelekwa labda hata nursery huko and imeshindikana, ndio hivyo. So huwa sometimes huwa naona wengi wanasema hospitali ya Mama Lucy hapana, lakini mimi mwenyewe nilishuhudia nikagundua huko ndani mambo sio rahisi, sio kama tunavyofikiria huko nje. You can imagine over 25 slums. Nataka unisikilize kwa makini kabisa. Over 25 slums imeizunguka. And naweza nikakutajia sio Mathare, sio Dandora, sio Babadogo, sio Mukuru, sio Kayole, sio wapi. Yaani over 25 slums imeizunguka. Na ujue ni watu ambao wana struggle na maisha. Afu kila siku wanapokea wagonjwa ambao hata hawajiwezi. And sometimes najua watu wengine wanaendaga huko wanashtuka, mbona kama watu wako wengi hivi? And watu wakishakuwa wengi hivyo, hata matibabu sometimes hayawezi yakawa ambayo inatakikana. Inabidi hata kitanda kimoja watu wanashare watu tatu, you can imagine. Na sasa hata kuna muda mwingine wengine wanaachiliwa, hawawezi kwenda nyumbani kwa sababu ya kukosa mbele wala nyuma. And nikajua kweli watu wanapitia muda mgumu sana. Kwa hiyo team Double Updates, mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, tafadhali kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Na hapa tuko wengi kama nilivyosema, tuko watu 100,000 kuendelea. Nahitaji tu usaidizi kutoka kwa watu 5,000. Na watu 5,000 hawa tukifanya challenge ya 50 50 tutakuwa na almost 250,000, na hii pesa itatusaidia kutoa wote watu kama 30 ambao mimi niliwakuta pale na bado wanaongezeka by the way. So watu kama 30 ambao niliwapata pale tuwatoe msimu huu hapa wa Christmas waende nyumbani na waendelee kuomboleza watoto wao, kwa sababu uchungu wa mwana anajua mzazi. You can imagine, oh, nimepoteza mtoto, bado niko hapa, nimeshindwa kutoka. Then mimi naamini tukifanikiwa mambo yataenda vizuri sana. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ameguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa. Yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Lakini kama unatamani labda hata kusimamia watu wawili, watatu, wanne, unaweza ukatoa 200 usimamie watu wanne, au hata wawili utoe 100 usimamie watu wawili, hivyo hivyo. And mimi naamini by Monday next week tutakuwa tumewatoa wameenda nyumbani, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Asanteni sana. Details ndio hizi hapa kwenye screen. Unaweza ukanipigia, mtu yeyote ambaye ana kitu kingine anaweza akanipigia, then tutaongea na tujue ni namna gani tutasaidiana hapa sasa, kwa sababu tutafanyaje, inabidi tujisaidie wenyewe kwa wenyewe, sio?
Nice one. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye ameguzwa au ameguswa kwa namna moja au nyingine, details ambazo zipo kwenye screen ziko sawa, unaweza ukazitumia. Sio lazima utume hela, lakini kama unaweza ukajitolea uende ukatoe mtu mmoja, mimi nipigie tu simu, nitakuconnect pale or nitakupeleka pale. And mimi naamini tukifanikiwa kutoa wale ambao tutafanikiwa kutoa, mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu pazuri sana. Kuna maswali mawili ambayo nataka kujibu. Kuna watu walikuwa wananiuliza kwani hawana SHA? SHA inasumbua by the way. Let me tell you one thing about SHA. Ukiingia hospitali na haukuwa active, like haukuwa umelipia hiyo SHA, unataka kuilipia within 48 hours. Umenipata eh? And usipolipia within 48 hours, it means haitakusaidia ukilipia after 48 hours, kwa sababu sasa wata assume kwamba wewe umeanza kupata matibabu na haukuwa umeregister. Kwa hiyo inabidi ulipie cash.
And ukilipia hata wakati umeshapitisha hizo masaa 48, itakusaidia, lakini sio sasa hivi, itakusaidia baadaye tena ukirudi hospitali. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu. So hapo kwa SHA ni noma. Then kuna wengine walikuwa wananiuliza vipi watu 30 wamepoteza watoto? Oh, si wameuzwa? Hakuna cha kuuzwa hapa watoto. Yaani hawa wamekaa hapa muda tofauti tofauti. Kuna wengine wamekaa wiki 2, kuna wengine wiki 3, kuna wengine miezi 5. Ni tofauti tofauti, vitu ambavyo vimetokea muda tofauti tofauti na hawana uwezo wa kulipia zile bills. Na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri. Sasa tuende kwa William. So William anasema imagine kwa miaka 2 sijui nimefanya nini na nini na nini. What about sasa miaka 5 zingine au miaka 10 itakuwaje? Hebu msikilize hapo, alafu people were like wow, hey, sijui nini, wanashangilia, and I was like mnashangilia nini? But nikagundua nilikuwa nasahau, I know what's happening. Angalia ni video kama hii kwanza ndio tuendelee.
Hii ni kazi ya miaka 2 peke yake, si ndio? Hii ni miaka 2 peke yake. Mimi nataka niwaulize, kama safari ni hii, miaka 10 dunia hii itakuwa namna gani? Si itakuwa imebadilika? Funyula hoye! Funyula hoye! Ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa Funyula ili wale wanaopinga mpango wa housing wajue ya kwamba Kenya inabadilika na vijana wanapata ajira na uchumi tunaizalisha. Mi nataka niulize, kwa hii kiwanja kuna vijana wamepata kazi? Si vijana wamepata kazi kwa hii project? Ni kweli ama si kweli? Hawa vijana hapa Busia, tulikuwa na vijana wengi wamemaliza TVET, wamemaliza college, wao ni plumbers, wao ni electricians, wao ni masons, wao ni carpenters, lakini hawakukuwa na ajira yeyote. Kwa sababu ya hii program ya affordable housing, sasa vijana 340,000 wanafanya kazi katika taifa letu la Kenya, wakiwemo hawa vijana wanafanya kazi hapa Funyula. Ni kweli ama si kweli, my friends? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi nawauliza, hii project ya housing iendelee ama isiendelee? Munasema iendelee ama isiendelee? Wale wanasema iendelee nione, si ndio bwana? Ndio mimi nataka niwaambie watu wa hapa Funyula na watu wa Busia, hii Busia County tumeweka hapa pesa shilingi bilioni 18 ya kujenga housing kama hizi, ya kujenga masoko na ya kujenga hostels. Leo mimi niko hapa kwa sababu ya hii project. Nimekuja kulete macho yangu nihakikishe ya kwamba ile mpango tuko naye inaendelea mashinani.
Hata usikuwe na wasiwasi, crowd kama hiyo mara nyingi huwa inapangwa mapema, ndo rais akienda sehemu bwana kusitokee sitomfahamu zile hali za mambo hayaeleweki. Kwa hiyo vitu kama hivyo visije vikakushtua. Hivyo hivyo ambavyo mimi nilikuwa nashtuka huko nikiona Mama Samia na crowd kubwa, then all of a sudden I'm like, ai, tena maandamano imekuwa kubwa, kwani kumetokeaje? Yani kwani watu wamechizi dakika kidogo hiyo, uchaguzi umefika wakamwacha Mama Samia. Kumbe sio hivyo, watu wananunuliwa huku nje. Watu wanasafirishwa, wanapelekwa rallies, watu wanafanywa nini. Msishtuke, hizi ni njia tu za kupita pita ili vitu vionekane vinafanya kazi, but deep down things are not working. Nataka ni improve mtu wa William wrong ama right, inalingana na wewe utakavyoichukua. Ruto kwangu mimi hadeserve term ya pili. And kitu cha kwanza ambacho mimi naweza nikaongea ni broken trust with hustlers. Hicho ndio kitu cha kwanza. Ninapozungumzia hustlers, nazungumzia watu ambao Ruto aliaminisha. Ruto aliwaaminisha kwamba mimi nikiingia mimi natembea na nyinyi. Hustlers wako wengi hapa mtaani. Let's be honest, maisha yao imebadilika vipi? Ilibadilishaje uongozi wake kwa miaka 2 ambayo anazungumzia? Na ndio maana itanileta kwenye point ya weak job creation. You know, something like affordable housing and telling me to go to mjengo, that's a weak job creation jamani. Yani hiyo tuko nayo already. No, we have apartments ambazo zinajengwa each and every day. Brother, hizo apartments zoga zinajengwa hata miezi 5 zimeisha, hauna kazi tena miezi 2. Umenipata?
Na haziwezagi kuwa zinaenda hivyo. Kuna muda umesimama, materials hazijakuja bado kidogo, ambao that's a weak job creation. Kuna namna hujanitengenezea. I don't know the reason why watu hawaelewi hiyo. Yaani tukisema hiyo housing hiyo, kuna namna wao wanaweza wakawa wanaona umuhimu wake kama viongozi wa Kenya Kwanza, lakini sisi kama hustlers, vijana ambao hatuna kitu huku mtaani, haijai kuwa vitu ambavyo viko pale kwa ajili ya kutujenga sisi kama hustlers. So hiyo naweza nikasema hiyo broken trust with hustlers inamtoa nje kabisa William Samoei Ruto, na sidhani kama anadeserve tena nafasi nyingine. Then tunazungumzia high cost of living, but again prices za vyakula, mafuta, hizi basic items tu ziliendaga juu, ikafanya maisha yakawa magumu. And at the same time ukizungumzia high cost of living, weka na too many new taxes. Hizo points mbili zinatakiwa kuendana, zinatakiwa kuwa sehemu moja, kwa sababu unajua dunia muda unasonga, na muda unapozidi kusonga vitu vinabadilika. High cost of living inaweza ikatokea, sikatai, kwa sababu mambo yanabadilika. Huwezi ukaniambia kama last year au tuseme last 5 years ama hata 2010 kama ulikuwa unalipa nyumba 3000, sasa hivi tena una expect kulipa 3000 hapa. Waga maisha inapanda, yani kadri siku zinavyozidi kuendelea maisha inapanda, but there is no way maisha inaweza ikawa inapanda then una introduce more taxes. Umeelewa? Sawa, najua kuna mtu ataniambia lakini sasa pia si muda unapoendelea kusonga lazima taxes pia ziwe zinaongeze. Utaongeza taxes, lakini pia angalia naye huyu ambaye unamtoza au huyu ambaye unachukua kutoka kwake na yeye anapata nini. Jaribu kubalance. Unajua kama unaweza kuwa unamtengenezea nafasi then unachukua nyingi, it makes sense. Hauwezi ukafeel vibaya kwa mtu ambaye anakulisha anapokuomba. Si kama unaelewa point yangu, but waga inauma wakati mtu anatoa kwako sana, lakini wewe hakusaidii kupata. Umeelewa? Hakupi ile mazingira mazuri ambayo amekurahisishia mambo hapa kwenye, yani yeye hataki kuzingatia kupata kwako, anazingatia tu kutoa kwako. Umenipata mtazamaji wangu? So hapo ndo kidogo shida waga inatokea. Lakini broke promises, kuna promises nyingi sana ambazo mimi naamini William Samoei Ruto alikuja nazo, and nyingi zilikuwa zile ambazo zinaonekana ndogo ndogo kama kina mama watakuwa wanapata sijui pampers, sijui watakuwa wanapata diapers na nini. Zilikuwa ni promise ambazo zilikuwa ndogo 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 ndogo, lakini sasa watu wa kawaida kabisa wanazichukulia serious hizo vitu, kwa sababu wasipopata wanakuona mtu mjanja au mtu mkora ambaye ni muongo tu, hataki kutuambia ukweli kuhusu kitu ambacho kinafanyika, mtazamaji wangu. So broken promises. Lakini pia tumekuwa tukiona hiyo favoring the rich and allies. Kuna watu wa kwake na kuna watu ambao tayari wana nafasi kwa jamii ambao wako vizuri. Kwa hiyo unakutaga kabisa deals zinapeanwa, ni watu wake tu wanazipata hizo deals, wanakuwa ni watu wako vizuri kabisa, hata wakienda kwenye harambee wanatoa mamilioni za, yani unaona kabisa hawa kuna namna maisha yao imebadilika. Angalia hata viongozi wanaishi maisha mazuri sana, lakini watu, hiyo gap inakuwa ni kubwa sana kati ya mimi ambaye niko huku chini na kiongozi ambaye ni wa William Samoei Ruto, you understand? So hiyo pia lazima iangaliwe. Then tuzungumzie mambo ya corruption, kwa sababu tumeona mara nyingi sana hapa sijui pesa zimepotea, sijui mara e-Citizen, mambo ni mengi sana, mabilioni ya fedha hapa zinapotea, but again huwezi ukazungumza kitu. Then kuna kitu kingine, hii sijui mbona nilisahau jamani, hii ndio ilitakiwa kuwa kitu cha kwanza. Kuna hiyo poor handling of protests. Hiyo ilimshinda kabisa, na hiyo ilimtoa points nyingi sana. Yaani unajua president, kuna muda unafika unakuwa tu mtu mzima na unasema mimi kama mzazi, kuna namna nyumba yangu haijakaa vizuri, kuna namna watu wangu wana complain kuhusu moja mbili tatu, wacha nitafute mbinu mwafaka, mbinu nzuri ambayo naweza nikatumia au njia nzuri ambayo naweza nikapita na tukasolve kwa namna ambayo sitawacha watu wengine kama ndio hivyo wamefariki, sio hawana nini. Hapana, haitakiwi kufanya nini, haitakiwi kwenda hivyo mtazamaji wangu. Lakini pia kuna hiyo political arrogance. Mara nyingi tumeona hata watu wake au watu ambao wako karibu naye wakiongea vitu vya ajabu sana kama shoot and kill, shoot to kill or shoot and kill. Okay, anyway, whichever way wewe utaiweka.
Hivyo vitu sio vitu ambavyo vinatakiwa kuonekana hata kwa viongozi ambao wanataka kuona nchi inasonga kwenye level nyingine, kwa sababu hapa watu wanachukiana tayari. Unaponiambia mimi shoot and kill or shoot to kill, I'm like, what do you mean? Yeye kama president ashai kusema piga miguu risasi. Hasira ndiyo we understand sometimes, bwana president unaweza ukawa na hasira, lakini kuna matamshi ambayo yanaweza yakakupunguzia kabisa points kama wewe ni mtu ambaye labda ulikuwa na ndoto ya kusonga mbali na hizo points zako ndio zitakao kukusongesha mbele. Watu tayari wakisha kukuona mtu ambaye wewe unazungumzia swala la piga risasi mtu akufe, jamani, hapo itakuwa ni vigumu sana. Then tukazungumzia mambo ya deni. Ya mambo ya deni, unajua tumekuwa na deni kubwa sana, as much as waga wanasema Uhuru Kenyatta ndo alifanya, but mimi waga sitaki kuzungumzia Uhuru kwa sababu hayupo, nataka nizungumzie yule ambaye yupo. Kama sisi wenyewe tuna madeni, mbona unaendelea kukopa? So hivi ni baadhi ya vitu ambavyo mimi kwa upande wangu naweza nikaviandika chini na nikakuwekea wewe ambaye una support labda serikali hii hapa ya William Samoei Ruto, na nikakuthibitishia kwamba sidhani kama ana deserve nafasi nyingine tena. And hivi vitu kama tukiviruhusu, unajua kama tukimpa nafasi tena itaonekana kama tuna promote hivi vitu ambavyo vimefanyika, yani vinakaa vizuri, unless kama atabadilika aseme jamani, there are some things ambazo mimi sikufanyaga vizuri and mimi naomba msamaha, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, naomba tuendelee kushirikiana, vitu kama hivyo, lakini hatuoni kama mambo kama hayo yatatokea hivi karibuni. So ndo maana mimi nasema mambo ya housing, kuna vitu vingine kama ukianza kusema watu wanakuangalia tu and they are like, wewe mbona kama hueleweki? Mbona kama uongo ni nyingi kwenye statement yako kuliko ukweli na mambo kama hayo, mtazamaji wangu. So right now inabidi ni sign out and in case of anything, kama kuna kitu mtu bwana alikuwa ameweka sehemu kuhusu kitu ambacho nimezungumzia, wewe imwage tu hapa chini kwenye sehemu ya comments, then tutaisoma. Kila mtu ana ruhusa ya kutoa I mean, kuna umuhimu wa kila mtu kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. Kwa hiyo kama kuna kitu wewe unahisi unataka kuongezea au kupunguza, there is no problem. Tuko hapa kwa ajili ya kujadiliana. Kuna muda maoni yangu yanaweza yakawa tofauti na ya kwako, then sote tuende mbele, kwa sababu at the end of the day tunataka kuijenga taifa letu. Subscribe au usisahau, wewe mgeni, mimi nakwambia asante sana. Subscribe, hiyo itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video, utakuwa umenisupport sana. Na ndugu zangu ambao waga tunapatana mwisho wa video wana share na nini na mambo kama hayo, bwana waga mnanijenga sana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.